Kufuatia shughuli za uvuvi kudorora mkoani Lindi na mazingira yasiyo salama kwa wavuvi, serikali imepongezwa kwa kutoa shilingi bilioni 266 kwa ajili ya ujenzi wa bandari ya kwanza ya uvuvi inayotathminiwa kuwa bora na ya kwanza hapa nchini. Wakizungumza na EATV, wananchi wa wilaya ya Kilwa wamesisitiza endapo mradi huo utakamilika, basi vijana wenyeji katika wilaya hiyo wapewe kipaumbele katika masuala ya ajira, huku mkuu wa mkoa wa Lindi Bi Zainab Telack akiwatoa hofu wananchi na wavuvi wa Kilwa na kuahidi uvuvi wao unakaribia kuwa wa tija kubwa.
Hali ya uvuvi kwa kweli ilikuwa ni hali ya uvuvi ya kizamani ambayo haipo kisasa. Sasa hivi dunia imebadilika, mwenendo wa uvuvi inabidi uvue bahari kuu. Sasa bahari kuu bila kupata zana za uvuvi za kisasa ambazo serikali inaanza kutuandalia nyenzo kama hii ujenzi wa bandari.
Changamoto zipo nyingi, kuna aina ya vifaa vya uvuvi tunavyo vidogo, tuna mitumbwi tu midogo tu. Sasa kidogo vikija kama vitu kama hivyo, tutawezekana tukapata vyombo vikubwa kwenda kuvua samaki sehemu kubwa.
Mkituletea vifaa vya uvuvi na sasa bandari ya uvuvi inajengwa hapa, manake manufaa makubwa zaidi yatapatikana kwenye familia za wananchi wetu ambao wanajishughulisha na uvuvi. Tuwe tayari, tujipange.